Anasema Yesu alinyamaza saa ya kufa, saa ya kukamatwa, saa ya kuhojiana, kueleza hiki wanasema sivyo, saa aliyotukanwa, saa aliyoambiwa vibaya. Ukifungua popote pale Biblia utaona popote yani, utaona Yesu alijibu, Yesu alijieleza, Paulo alijieleza, Stefano alijieleza, Petro alijieleza. Yaani hakuna mtu ambaye alipoambiwa tu kwamba haya hutakiwi kuabudu, Petro akamwachia Mungu, akasema Mungu sasa utajibu mwenyewe. Hapana, alijieleza, akatoa evidence, akatoa ushahidi wa hapa na pale kwamba ni kwa nini tuendelee kufanya jambo la aina hii. Kwa ile mwachie Mungu, mimi sidhani kama imetoka popote kwenye Biblia. Walijieleza, na ndio maana kumbukumbu zao, hata kama walipotezwa, hata kama waliumizwa, narejea tu kabisa kwamba kipande kikubwa imedhaniwa, imesemwa, Mbarikiwa utapata mateso mabaya mengi ndani ya nchi na Afrika hii na Tanzania hii na dunia hii, kwa sababu unajieleza. Ukiumia unajieleza, ukionewa unajieleza. Hii nchi ama hii dunia inataka uwe kimya. Wenzako wote wanaokuwa kimya mambo yanaenda. Mimi ninachosema hakuna kinachokwenda, hakuna kinachokwenda. Wengi wanakaa kimya lakini wanajinyonga. Wengi wanakaa kimya lakini wanachukua hatua za kwenda kulipa kisasi kwa kuua mtu. Wengi wanakunywa sumu, wengi wanakufa vihoro. Mimi ninachoona kama ndio sababu ya mabaya yaliyoniandama, yanayoniandama na atakayonikuta, kama ni sababu ya mabaya hayo, mimi naona ni vema kuliko kuchukua hatua ya kugugumia na mambo ndani, ambayo mwisho wa siku ni kuchukua hatua aidha ya kujilipua kwa bomu ama kumuumiza mtu yoyote. Fadhali mimi niongee hayo na lakini pia ningetaka dunia ijue hali itazidi kuwa mbaya. Kama kuongea itakuwa ndio ama kujitetea ama kujieleza ndio iliyonifikisha hapa, ndio iliyoleta madhara na mabaya yote yaliyonikuta, ndio itakayoleta madhara yanayokuja mbele, kwa sababu mimi ninachojua sina hatia, Nachojua sina hatia.
Ndiyo kabisa.
Kuacha dhambi ama kuacha uovu, hata kama tusingefanya shughuli zozote za kisheria, sidhani kama tunakosa lolote, sidhani kama tunakosa lolote. Naamini kuna kijana alisema aliokoa ndege kula, aligonga mlango, watu wakatoka, walimchangia kwamba alifanya kazi ya uokozi. Naamini kabisa kuokoa vuta bangi, makahaba, wanywa pombe, hata kama tusingekuwa tumefuata taratibu za usajili, basi bado tungeungwa mkono, tungeungwa mkono, wala tusingepelekwa kwenye shida hii ambayo inatutokea. Nadhani shida kubwa inasema unaongea sana, unajieleza sana mahali ambapo hapako sawa. Nimalize kwa kusoma Biblia. Kwa nini? Kwa nini tujieleze sana? Nimalize kwa kusoma Biblia. Biblia ilitaka tuongee sana. Biblia ilitaka tuongee sana panapokuwa na shida za namna hiyo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10, Biblia inasema mwanafunzi, mstari wa 24, point iko mstari wa 27. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa amemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msimwogope, msiwaogope. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Muambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba.
Amen, amen.
Ni kwamba hakuna neno ambalo mwanadamu hutakiwi kujieleza.
Hakuna unalosikia ambalo unatakiwa umwachie Mungu.
Kweli.
Kila unalosikia zuri au baya inatakiwa ulitangaze. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu.
Naam.
Ni watu ambao jema inatakiwa tulitangaze sana kwamba jema, ili watu wengi wapate kulifanya. Ni watu ambao baya inatakiwa tulifanye, tulitangaze sana ili watu wengi waliepuke hilo baya. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, pigeni kelele kama tarumbeta, muambie Israeli makosa yao na Yakobo dhambi yake. Yeremia 7 anasema, simama kwenye mlango wa hekalu, mwambie kila anayeingia makosa yake na dhambi yake. Ni tafsiri kwamba mtu wa Mungu, kazi yako ni kusema kila palipo na jema.